Mudavadi amesisitiza kwamba hakuna haja ya kuahirisha uchaguzi mkuu ujao licha ya ushauri kutoka kwa Mahakama ya Afrika Mashariki linaloshughulikia masuala ya haki za kibinadamu. Mudavadi amesema katiba ndiyo sheria ya taifa hili na kwamba ushauri kutoka nje haufai kuhujumu demokrasia ya nchi hii.
Kiongozi huyo wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alitumia muda wake siku ya Jumamosi kuzuru maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nyandarua, ambapo alisema taifa hili linaongozwa na katiba na kwamba mikataba mingine ama makubaliano kutoka nje ya nchi ni lazima iambatane na sheria za humu nchini.
It is good that the African Union has pronounced itself on the issues that were before them as a matter of opinion, but the Kenya Constitution comes first. And therefore, we have to follow the timetable of the Constitution of Kenya. That is how it is.
Mudavadi aliwakosoa baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kudai rais angali na umri mdogo kustaafu.
And when he has spoken about transition, I don't remember him saying at any one time at all that he intends to extend his term in office. So those are side shows, people talking on the side. But the president of himself has never pronounced that statement.
Mudavadi ambaye aliandamana na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi kuambatana na rekodi zao za maendeleo badala ya ahadi za uongo.
Sio, is not magic either kuongeza ama kufupisha. Hii ni vitu ambavyo inafanywa kisiasa, bora for the national interest and national security. Hiyo tu ndio vitu mbili ambayo inaweza kufanya kitu kama uchaguzi uweze kuongeza. Number 2 ni
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amepuuzilia mbali ajenda za baadhi ya wanasiasa za kuimarisha uchumi wa wafanyabiashara wadogo wadogo, akisisitiza kwamba mpangilio mwafaka na njia bora ni kuimarisha ugatuzi.
There is no greater bottom up approach kuliko devolution. Tuachilie pesa ije mashinani, pesa ije huku Gede, watu wa Gede wenyewe wakae wapange mipango yao from the bottom.
Wakati huo huo, waziri wa kilimo Peter Munya amesema eneo la Mlima Kenya halitakubali kugawanywa kati ya mashariki na magharibi, kwani hatua hiyo itapunguza uwezo wake kisiasa nchini. Amesema huenda eneo hilo likajipata kwenye upinzani likikubali kugawanywa.
Hiyo tuwe united, tuwe kitu kimoja, tusigawanywe, tusikubali kugawanywa, kwa sababu tukigawanywa nguvu yetu katika serikali ijayo haitakuwako.
Suleiman Yeri, Dira ya Magwiji.